Baada ya kimya cha muda mrefu kwake Diamond ameamua sasa hivi kurudisha majibu tena kwa Zari Boss Lady baada ya kuonekana kabisa Zari anaendelea kutamba sana na mpenzi wake mpya ambaye anajulikana kwa jina la Dark Stallion. Sasa mambo akawa ni mengi kinoma noma, hususan kwenye video mbili ambazo zimeendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii zikimuonyesha Tanasha Donna yuko katika gari fulani hivi design, pia video hiyo hiyo tukaiona pia kwa upande wa Diamond, na hiyo video pia ikaonekana yuko Diamond pamoja na Tanasha Donna. Kwa hiyo mambo akawa ni mengi kidogo noma kwenye mitandao ya kijamii, kila mtu akawa anazungumza la kwake. Lakini pia nikwambie kwamba kuna siku ama kuna mwezi ambao tuliona kabisa kuna namna fulani hivi ambayo Tanasha Donna kama kuna furaha fulani hivi ambayo anaendelea kuipata, na tukaona kabisa hapa kuna kitu ambacho kinaendelea kati yake yeye pamoja na mtu mzima Dangote Chibude kwa kile ambacho kinaendelea sasa. Story zikawa ni nyingi kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kabisa hapa kuna kitu ambacho kinaendelea kati ya Tanasha Donna pamoja na Diamond ambacho labda tutegemee mambo mazuri kabisa. Lakini pia nikukumbushe kwamba miongoni mwa kitu ambacho kiliwahi kumuumiza sana Tanasha Donna ni pale ambapo Diamond aliwahi kumkana pale Uhuru Stadium. Mambo akawa ni mengi kinoma noma, akasema kwamba yeye hana mahusiano ya kimapenzi na Tanasha Donna. Mambo akawa ni mengi, lakini kila mtu akawa anazungumza la kwake. Lakini pia mwisho wa siku pia pale ambapo alizungumziwa sana Tanasha Donna, Tanasha Donna akaamua kunyosha maelezo na kusema kwamba mimi nilifika Tanzania, nilifika TZ, lakini sikufikia pale ambapo alikuwa Diamond. Lakini pia hata zile stories za kusema kwamba pale ambapo alionekana wote wapo pale Element kwenye pre-party na nini na nini, walikuwa na show love na nini, pale alikuwa yuko anafanya tu kutokana na ile kazi ya muziki inavyotakiwa aifanye, lakini sio kuhusiana na swala zima la mahusiano ya kimapenzi. Hasa mambo akawa ni mengi kinoma noma. Sasa upande wa pili mzee mzima Diamond alipoona kabisa kuna swala ambalo linaendelea kati ya Zari pamoja na Dark Stallion, of course unajua kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vinaendelea, picha zilikuwa ni nyingi sana ambazo zilikuwa zinasambaa zikimuonyesha Zari ambaye ni mwanamke ambaye amebahatika kuzaa na Diamond, lakini pia ni mwanamke ambaye yuko alimletea heshima sana Diamond pale ambapo alimletea watoto wawili ambaye ni Tiffah pamoja na Nillan. Mambo yalikuwa ni mengi pale ambapo ilionekana kabisa huyu mwanamke anaendelea kumkera kupitia IG yake, namzungumzia Zari, anaendelea kumkera Diamond pale ambapo alikuwa anatuma picha nyingi sana za Dark Stallion, lakini pia moment fulani hivi za kuonyesha kwamba wapo katika mahusiano ya kimapenzi na nini na nini. Stories zikawa ni nyingi, kwa nini umjomba ajibu, kwa nini jamaa arudishi mapigo na nini na nini, mambo yakawa ni mengi na mwanamke. Sasa hii ikaleta mshtuko mkubwa sana kwa kurungo mbalimbali baada ya kuonekana kabisa mtu mzima Diamond amerudisha mapigo kwa bidada Zari the Boss Lady baada ya kuonekana kabisa zile video zikatupa majibu kusema kwamba sasa hivi Diamond amerudiana tena na Tanasha Donna. Lakini pia nikukumbusha kwamba uwepo wa Diamond pamoja na Tanasha Donna kusema kwamba hawa watu wawili watakuwa wamerudiana ni pale ambapo tulimuona kabisa mtu mzima Diamond alifunga safari mpaka kule Kenya ya kwenda kufanya show kwenye bonge moja la B-Day. Alialikwa kule kwenda kufanya performance na nini na nini. Sasa alipofika kule bana, kuna picha ambazo zilikuwa zimeonekana zilimuonyesha Diamond yuko na mtoto wake ambaye ni Naseeb Junior. Mtoto huyu ni mtoto wa kwake Tanasha Donna kutokea Kenya 254. Sasa unajua kabisa lile eneo lilikuwa ni eneo la airport. Sasa kama unavyojua kabisa Naseeb Junior ni mtoto mdogo kabisa ambaye hawezi labda kusogea sehemu ile pale. Lakini pia unavyojua Tanasha Donna ni mtu ambaye anampenda sana mwanae, kwa hiyo hawezi kukaa mbali na mwanae. Sasa ukasema kabisa pale kwa namna moja ama nyingine pale alipokuwa Diamond basi Tanasha Donna yuko, na kama unavyojua wawili hawa wakiwepo na watu ambao waliwahi kuwa katika mahusiano ya kimapenzi wakiwa karibu, basi kuna momenti fulani hivi ambazo zinaweza zikawaunganisha tena wakarudiana. Na siku zote huwaga nasemaga kwamba mtoto ni chanzo cha kurudisha kile ambacho labda kilipotea kwa watu wawili. Nazungumzia kwamba kile ambacho labda kilikuwa kinatokea kwa Tanasha Donna pamoja na mtu mzima Diamond, basi inaweza karudi tena mara ya pili kutokana na zile situation za kusema kwamba hapo karibu muunganiko wa mtoto na nini na nini. Kwa hiyo mtoto amekuwa kama ni connection fulani hivi ambayo ina connect Tanasha Donna pamoja na Diamond. Sasa mambo yakawa ni mazuri kinoma noma, lakini pia Wakenya inawezekana wakapata furaha tena kwa sababu mambo yalikuwa ni mengi pale ambapo wanaona kabisa Mkenya mwenzao kama alizalilishwa hivi kusema kwamba Diamond alipokuja Tanasha Donna mpaka Bongo na nini na nini, mambo yalikuwa ni mengi, alafu mwisho siku akamkataa. Kwa hiyo Wakenya wakaona kama kuna namna fulani hivi ambayo wameaibishwa, lakini hii ya mtu mzima Diamond kuonekana tena iko na Tanasha Donna, basi inaweza kawapa tena faraja na amani na vicheko vikazidi kuwa vingi kinoma noma. Lakini pia smile ni nyingi sana kwa Wakenya. Lakini pia kuna siku kama mbili hivi nikukumbushe, Tanasha Donna alitangaza kusema kwamba alihakiwa akaunti yake ya Instagram, kwa hiyo imerudi tena.
Na pale ambapo amerudi tena basi ndipo ambapo kuna blessings nyingi sana ambazo sasa hivi tunaona kabisa anatamba na mtu mzima Diamond. Bana, hii hapa ni zaidi ya story. Asante sana kwa kusubscribe, asante pia kama unahusika always kulike na kucomment. Comment yako ni muhimu sana. Asante, umetisha kila manoma. Mimi niseme tu hakuna neno kubwa zaidi ya kusema kwamba tunashukuru sana. Timu nzima KIM Media nasema kwamba asante kwa kile ambacho unakifanya, si ndio? Yes, hii ni zaidi ya burudani, hii ni zaidi ya story. Hakikisha una subscribe pia una like na kucomment kupitia KIM Media, alafu utakuwa umetisha kinoma noma. Sasa point ya msingi kabisa ya kusubscribe, unakuwa ni wa kwanza kabisa kupata matukio yote makali yote ambayo anafanya vizuri kinoma noma kwenye social media, unakuwa wa kwanza, kunakuwa wa kwanza kuenjoy, alafu unakuwa ni nzuri, ni tamu, ni safi, ni OG. Sasa si ndio? Lakini itakuwa ni vibaya sana ama utakuwa unaua vibe pale ambapo utakuwa unaitazama video hii alafu utakuwa unaitazama peke yako. Bro, hakikisha unashare kile ambacho unakitazama, si ndio sister? Kile ambacho unakitazama kwa shiki zako, ndugu jamaa pamoja na marafiki, alafu inakuwa ni nzuri, tamu, safi, OG, si ndio? Mambo yanakuwa mazuri kina mwana mwenyewe kipaza. Naitwa Othman Roger. Asante sana kwa timu yako, asante pia kwa timu nzima ya KIM Media. Asante na kwaheri kwa sasa.